Na kuanzia jana tulikuwa tunaangalia kanuni namba 2, si ndio? Kanuni namba 2 ambayo itakusaidia uweze kuwa na mwanzo wenye mwisho mwema. Tukazungumza juu ya kutembea na nguvu za Mungu. Kristo Yesu asifiwe. Na tukaangalia pale habari za nguvu za Mungu. Sasa leo ninakuonesha nguvu za Mungu zitakusaidia nini kwenye maisha yako. Amen. Nguvu za Mungu zinasaidia nini? Tunaweza tukawa tunazungumza habari ya nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Lakini pia nguvu za Mungu zinasaidia nini? Jambo la kwanza, nguvu za Mungu zinakusaidia kuanza. Andika haraka haraka, ni mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza, nguvu za Mungu zinamsaidia mtu kuanza. Na jambo la pili, nguvu za Mungu zinamsaidia mtu kuendeleza. Jambo la pili, nguvu za Mungu zikiwa juu ya mtu zinamsaidia mtu kuendeleza alivyovianza. Na jambo la tatu, nguvu za Mungu zikiwa juu ya mtu zinamsaidia mtu kumaliza aliyoyaanza. Kwa ni mambo matatu: zinakusaidia kuanza, zinakusaidia kuendeleza, lakini pia nguvu za Mungu zitakusaidia kumaliza. Kwa nini tumeangalia habari ya nguvu za Mungu? Wale ambao mlikuwepo jana, nilikusemesha juu ya kile kitabu cha Efeso 3 mstari wa 20. Anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makubwa ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo. Alafu anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana asifiwe. So tunaanza kuona kwamba kuna vitu ili viweze kutokea kwenye maisha ya mtu vina demand nguvu ya Mungu. Kristo asifiwe. Sasa hatuwezi kuishia kusema kwamba tunataka nguvu ya Mungu. Question is, hii nguvu ya Mungu ambayo tunaitaka inaenda kutusaidia wapi? Bwana asifiwe. Nguvu ya Mungu ikiwa juu ya mtu itamsaidia maeneo mengi, lakini maeneo makubwa ni mangapi? Matatu. Itakusaidia uwe na uwezo wa kuanza. Amen. Lakini pia itakusaidia uwe na uwezo wa kuendeleza ulivyoanza. Lakini pia nguvu ya Mungu itakusaidia kumaliza ulivyovianza. Kuna watu upo huku mnasoma masuala ya project. Na wengine mmesoma uchumi, mmesoma masuala ya project, si ndio? Project yoyote au mradi wowote ili uwe relevant, lazima uwe ni mradi ambao utaweza kuanza, utaweza kuwa sustainable, utaendelea, lakini pia utafika end point, utafika mwisho. Bwana asifiwe. Asa Mungu mwenyewe ndio afisa miradi mkuu. Kristo asifiwe. Na mradi mojawapo ambao Mungu ameufanya, mradi wa samani, ni mradi wa wewe. Sema mimi ni mradi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mradi ambao Mungu aliuumba unaitwa mradi wa mwanadamu. Anachokitafuta kwa mwanadamu Mungu, anataka huyu mwanadamu akianza kitu akiendeleze na akimalize. Bwana asifiwe. Wakati huo target ya shetani, shetani yuko pale kuhakikisha watu wanaweza wakaanza safari au wakaendeleza safari, lakini wasimalize. Andika hili neno litakusaidia. Andika hivi: wanaoanza huwa ni wengi, bali wanaomaliza huwa ni wachache. Na nitakueleza leo kwa nini wanaoanza huwa ni wengi na wanaomaliza huwa ni wachache. Nadhani ni kitu ambacho nakifahamu hata ukienda mahali kokote. Hii ni asili, ni nature ya ulimwengu jinsi ulivyo. Ulimwengu na maisha jinsi yalivyo. Kuna vitu vinaanza kwa wingi lakini vinamalizika kwa uchache. Bwana asifiwe. Ndio maana nikikwambia leo ukumbuke wale watu ambao umeanza nao O level pale form 1. Mlianza mkondo ulikuwa A mpaka F. Alafu form 4 mnamaliza mkondo A mpaka D. Kwa sababu gani? Kanuni, wanaoanza ni wengi, wanaomaliza ni wachache. Bwana asifiwe. Umekuja chuo kikuu, utashangaa program ulioko mmekuwa admitted wanafunzi labda 300 hiyo program, lakini hamtamaliza 300. Utashangaa at the end of the day katika wanafunzi 300 wamemaliza watu 200. Kwa sababu gani? Wanaoanza ni wengi, wanaomaliza ni wachache. Lakini pia hata ukienda kwenye wokovu, kumbuka watu ambao uliokoka nao mwaka mmoja, Utagundua mliokoka nao mwaka mmoja walikuwa ni wengi sana, lakini mpaka leo ni wangapi ambao wapo kwenye wokovu? Utagundua wengine wameishia njiani. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu una kanuni hii ya kwamba wanaoanza ni wengi, wanaomaliza ni wachache. Na mimi ninatamani uelewe hivi. Kwa nini nakufundisha neno hili? Ninakufundisha ili Mungu akupe neema, hata kama wanaoanza ni wengi, wanaomaliza ni wachache. Mungu akupe neema katikati ya wachache wanaomaliza, jina lako liwepo kwa jina la Yesu. Washindi, haleluya. Tikisa jirani, mwe jirani, hata kama wanaomaliza ni wachache, sema jina lako litakuwepo katikati ya wamalizao. Jipige kifua namna hii, sema nitamaliza kwa jina la Yesu. Sema hata akimaliza mmoja, sema nitakuwa mimi kwa jina la Yesu. Ninatamani mtu mmoja apokee hiyo imani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Washindi, haleluya. Washindi, haleluya. Washindi, haleluya. Washindi, haleluya. Ni kawaida ya adui kuwapiga vita watu wasimalize. Ndio maana nikana kufundisha hapa, ninakuonesha sasa, haleluya, kwamba nguvu ya Mungu inapokuwa juu yako sasa itakusaidia, utaanza, utaendeleza na utamaliza. Bwana asifiwe. Sasa chini andika hivi, madhara. Andika madhara ya kutomaliza. Madhara ya kutomaliza au madhara ya kutomaliza vile vitu ambavyo umevianza. Dhara la kwanza, mtu akianza na asimalize huwa anajikuta yupo kwenye hali ya kuaibika. Andika, usipomaliza hali ya aibu inakuwa juu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Washindi, haleluya. Emsema aibu. Emsema aibu. Sasa angalia kile kitabu cha Luka 14 mstari wa 28. Nilikutajia juzi pia. Luka 14:28 na 29. Luka 14:28 na 29. Anasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kuanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumaliza? 29 anasema, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Wakaanza kufanyaje? Kumdhihaki. Nini maana ya ziaka? Nini maana ya kuziakiwa? Kuziakiwa na ziaka maana yake ni kupata aibu, kwa maana nyingine kuaibika. Haleluya. Sasa Yesu anasema kama kuna mtu ambaye ataanza kujenga mnara na akaanza kujenga mnara na huo mnara ujengao asiumalize. Nilikwambia juzi kwamba mnara ni maono yako, ni mipango yako, ni kitu ulichobeba ndani, huduma ulionayo. Bwana asifiwe. Elimu ulionayo ndiyo mnara. Anasema kama kuna mtu ataanza jambo na asilimalize jambo, anasema mtu huyu ataziakiwa. Maana yake ni kusema kumbe mtu akilianza jambo asilimalize, miongoni mwa changamoto ambayo ata experience maisha ya kuaibika. Na ndio maana miongoni mwa kitu ambacho shetani anakitafuta kwa watu wengi, shetani anatafuta watakatifu waaibike. Ndio maana aibu ya mtakatifu inaenea kwa kasi. Tafuta mtakatifu akianguka, tafuta mtakatifu akianguka aidha dhambini, au mtakatifu akapita mahali pagumu, utashangaa mambo yake yanaenea kwa kasi. Kwa sababu gani? Ni lengo la shetani kutaka kuona watakatifu wanaaibika, kwa sababu anajua wewe ukiaibika ni Mungu wako ameaibika. Bwana asifiwe. Ndio maana wakati mwingine lazima uingie kwenye maombi, umwambie Mungu nisaidie, usiruhusu niaibike hapa, kwa sababu nikiaibika hapa jina lako limeaibika. Na wakati kama huo Mungu anashuka kukusaidia, sio kwa faida yako, anashuka kwa ajili ya heshima ya jina la kwake. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Kuna eneo ambalo Mungu atakupigania vita, atashuka mzima mzima kutetee, atashuka kabisa kupiganie. Kwa nini? Kwa sababu hataki uaibike, na anajua kabisa ukiaibika wewe jina lake limeaibika. Pungie mkono jirani yako namna hii, mwambie jirani, wewe hutaaibika. Mwambie wewe hutaaibika. Washindi haleluya. Washindi haleluya.
Washindi, haleluya. Washindi, haleluya. So adui kuna wakati anaachilia vita, wakati mwingine kwenye masomo ya watu. Hebu angalia mtu ambaye ni mhubiri mzuri, ni muombaji mzuri, ni kiongozi, akipitia vita masomo, unaanza kuona kwamba huyu mtu hata akianguka ni wengi wameanguka. Bwana asifiwe. Ndio maana nyuma yako wewe kuna watu wengi wanakutazama. Nataka Mungu akupe neema, macho yako yafunguke, uone walioko nyuma yako. Na kuna wakati mwingine ukiweza kuona watu ambao wako nyuma yako wanaokutegemea, hautakubali kuanguka. Na hata ukianguka utajikumbusha kwamba mwenye haki wa Bwana ataanguka mara saba, lakini atainuka tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwambie jirani, nyuma yako kuna watu. Mwambie nyuma yako kuna watu. Mwambie nyuma yako kuna watu. Mwambie hautaanguka kwa ajili yao. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaamini. Washindi, haleluya. Kuna watu mpo hapa, elimu ulionayo, yani umetokezea ndio wa kwanza kwenye ukoo wenu kusoma. Halo? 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 Yani wewe ndio wa kwanza kufika chuo kikuu. Kuna mwingine wewe ndio wa kwanza kuokoka. Yani wewe ndio umekuwa wa kwanza kufanya kitu fulani. Sikiliza, kuna aina ya vita uta experience kwa sababu adui anajua kabisa, kwa sababu umekuwa wa kwanza kutokezea, kuna heshima iko mbele yako. Kwa hiyo ukianguka ile aibu, hata walioko nyuma yako wanaanguka. Bwana asifiwe. Ndio maana nimekuambia ujifunze kumwambia Mungu ya kwamba Baba, hapa sitaanguka kwa ajili ya heshima ya jina lako. Kristo asifiwe. Jipige kifua na amesema hapa sitaanguka. Sema nyuma yangu kuna watu. Nyie mmesahau kwamba mna watu wanawategemea, wanajua mpaka tarehe za boom kwamba leo blaza anapokea boom, unapokea simu. Haleluya. Yaani kama upo hapo ungejipiga kifua namna hiyo, ungesema mimi ndio mwamba. Na kama tu kwenye boom ukipokea boom, ndugu zako kule wanakupigia simu, blaza jiandae. Hata ukienda kwenye mshahara, watajua mshahara wako, watajua na tarehe za mshahara. Na mimi ninakuombea wazidi kukupigia simu kwa sababu wamebeba baraka zao, na Bwana atakubariki kwa jina la Yesu. Wala usifike hapo ukaanza kulia. Unasema Mungu angalia, ndugu zangu wote wananiangalia, kaka zangu wote wananitegemea. Ukianza kuona nyuma yako kuna watu wengi wanakuangalia, wewe ni daraja, wewe ni majibu, wewe ni mbeba riziki kwa ajili yao. Nyuma yako umebeba neema kwa ajili yao. Washindi, haleluya. Hivi kuna wabeba riziki hapa? Punga mkono juu namna hii. Wabeba riziki, haleluya. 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 Nyuma yako kuna watu wanakuangalia namna hii. Nilipokuja kugundua kwamba nyuma yangu kuna watu, nikaongeza maombi yangu mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Nikamwambia Baba, mimi sitaanguka. By the way, utaniinua ili walioko nyuma waamini ya kwamba yuko Mungu anayeinua. Na huu ndio upako ambao ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwangalie jirani yako, mpungie mkono na mwambie jirani, kumbuka ulikotoka. Yaani kuna mtu hapa amejisahau, lakini ukweli ni kwamba hata akiendaga likizo nyumbani kwao anakujua kwamba hata hewani anapoteaga. Yaani kuna mtu unamuona status akiisha kuwa chuo. Halo? Hao ni vyuma, usije kumsahau mtu wa namna hiyo. Bwana asifiwe. Hao ni vyuma, yani anaonekana status akisharudi wapi? Chuoni. Akirudi likizo yuko nani? Kijijini. Yani kule kijijini nani? Simu inapigwa juu ya mti au kwenye kichuguu. Yani ndo nyumbani kwao. Na kama uko hapa ninakuombea Bwana kuinue, ufanyike ushuhuda kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Mungu alitafuta mtu kwenye ukoo wenu. Ni nani ambaye nitakaa ndani yake? Akakupata wewe, wala usiogope. Alitafuta mtu kwenye kabila lenu, akakupata wewe, wala usiogope. Washindi, haleluya. Baba ametafuta mtu kwenye wale ambao umezaliwa nao. Mimi sijui umezaliwa wangapi, lakini katikati ya ambao umezaliwa nao, Baba amekupata wewe. Kuna kitu anakitafuta, acha kitokee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwangalie jirani, mpungie mkono. Mwambie jirani, kwenu, mwambie kwenu wewe ulikotoka. Washindi, haleluya. Okay, sikize kwa makini. Andika kitabu cha Ezekiel 22:30.
Ezekiel 22:30. Kwenye Ezekiel 22:30 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Emsema mtu miongoni mwao. Pale mbele anasema atakaye litengeneza boma, atakaye simama mbele yangu mahali palipo pomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Na anasema kwamba lakini sikuona mtu miongoni mwao. Bwana asifiwe. Sikiliza kwa makini. Mungu akitaka jambo fulani litokee kwenye familia, Mungu akitaka aibu iliyoko ndani ya familia iondoke. Kuna watu ambao ndani ya familia kuna aibu fulani ndani ya familia. Mungu akiona kwamba kwenye familia yako kuna aibu, watu waga waolewi, watu waga wasomi, watu waga wafanikiwi, ni aibu. Mungu akiona ile aibu ndani ya familia, miongoni mwa kitu ambacho huwa anafanya, waga anamtafuta mtu mmoja, ambapo huyo mtu mmoja kuzaliwa kwake duniani anakuja kwa ajili ya kufuta aibu na kutengeneza heshima kwenye familia yake. Bwana asifiwe. Kuna aibu ipo mahali. Kuna mahali kwenye familia yako iko aibu. Ukiangalia ukoo mzima hakuna aliyeokoka. Ukoo mzima hakuna hata anayemiliki gari. Ukoo mzima hata mwenye Sun LG hakuna. Wote ni baiskeli, wote choka mbaya. Ni aibu ya ukoo. Mungu anatafuta mtu. Mungu akasafiri mpaka kwenye tumbo la mama mmoja, akaenda Shinyanga vijijini huko Ushetu, akazaliwa kaka mmoja anaitwa Ngosha. Ngosha anaenda kusoma la kwanza, la saba, form 4, form 6, anakuja UDOM. Kazi ya Ngosha ni kuja kufuta aibu ya familia yake. Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu. Washindi, haleluya. Kuna watu umetokea kwa bahati nzuri tu. Mwambie jirani yako sio, mwambie kuna umetokea kwa bahati nzuri. Anasema nikatafuta mtu miongoni mwao, katikati ya wengi anamtaka mtu mmoja. I want to tell you this, Mungu akitaka mabadiliko hatafutagi watu, hatafutagi kundi, anatafuta mtu mmoja. Ndio maana hata alipotaka kukomboa ulimwengu hakutuma malaika bilioni 1, alituma mtu huyo mmoja. Manake mapinduzi makubwa huwa yanatokea kwa mtu huyo mmoja. Kwa hiyo usijidharau, hata kama uko peke yako kwenye ukoo wewe mmoja, utaleta mapinduzi na matokeo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Siona washindi ambao mnaamini hapa. Washindi, haleluya, haleluya. Jipige kifua namna hii. Sema mtu huyo mmoja ni mimi. Nasema sema mtu huyo mmoja ni mimi. Washindi, haleluya. Bwana asifiwe. Mungu anatafuta mtu huyo mmoja. Kazi yake huyo mtu ni kufuta aibu ya familia. Nimekuwa nikiwaambia watu, kwenye kila familia kuna mtu huwa anazaliwa. Kazi ya huyo mtu ni kutengeneza heshima ya familia yake. Nataka Baba akupe hicho cheo kwa jina la Yesu. Nataka Baba akupe hicho cheo kwa jina la Yesu. Nasema Baba akupe hiyo neema kwa jina la Yesu. Ukatengeneza heshima ya familia yako kwa jina la Yesu. Nasema hivi, atokee binti mmoja ambaye atatrace na kuangalia, akagundua ukoo mzima dada zake wote waliolewa wakaachika, wengine wakapata mimba nyumbani. Yeye aseme hivi, mimi nitakuwa wa kwanza, nitapeleka ndoa takatifu kwenye nyumba ya baba yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Okay. Mwaisa, Bwana asifiwe. Huyu mdogo wangu anifahamu siku nyingi sana, nimeanza kuhubiri naye zamani, anazungukaga na mimi, mpigeni makofi. Nilikuwa namtania huyu bwana, nikanamwambia siku moja, bwana, mimi unajua kwa nini nimekuwa mhubiri? Mimi sababu ya kuwa mhubiri ni moja tu. Haleluya. Niliangalia ukoo wetu akina Mwafyela wote. Msema Mwafyela. Ukoo mzima. Nikaona ni kweli mapolisi walitokea, madaktari walitokea. Amen. Yaani walitokea mainjinia wapo, Bwana asifiwe. Walimu. Lakini nikaanza kutafuta ukoo mzima hauna mwinjilisti jamani, hauna apostle, hauna prophet, hauna mchungaji. Nikasema Baba, hata kama huko nyuma wakotokea wengine, ninaenda nikutokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa angalia wewe kwenye familia yako, ni kitu gani ambacho bado hakijatokea? Ukiangalia ukoo wako, ukiangalia tumbo la mama yako, Ukiangalia familia yenu kuna vitu bado havijatokea, umwambie Baba, mimi nimezaliwa, nifute ile aibu, nipeleke heshima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndio maana nilienda kwenye kikao cha ukoo siku moja, wanaanza kikao cha ukoo bila maombi. Nikisema Allah, mwenyekiti samahani, nilikuwa niko form 5 nikanyosha mkono. Sasa mwenyekiti, naomba niongoze maombi hapa ya kikao hiki cha ukoo. Nikamwambia wewe unajua ukoo wetu ulivyokuwa na changamoto. Nikisema naomba niongoze maombi kidogo hata dakika 3. Mwenyekiti akasema maombi tu, njoo uombe. Nikasema umejichanganya, ungenirusha eneo lingine sio kwenye maombi. Nikabadilisha kikao cha familia kuwa mkutano wa injili wa ghafla. Wote wakanyosha mkono juu namna hii. Halo? Halo? Alafu nikawaambia, nikaongoza ile maombi ya kanisani. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tuliomba kwa jina la Yesu kama dakika 15. Kuna watu walikuwa pale ni waombaji, kumbe walijificha. Nikashangaa wameanza raka raka raka, nikasema safi. Tukaomba kama dakika 30 na nimemaliza kuomba. Mwenyekiti anasema Ayubu, ulikuwa unakaa kule nyuma, kuanzia leo unakaa mbele hapa kwenye kikao cha ukoo. Wakanipa na cheo, washindi, haleluya. Nataka nimwambie mtu mmoja jioni ya leo, Bwana akupe neema upeleke majibu kwenye familia yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema Mungu akupe neema kwa jina la Yesu. Jipige kifua namna hii, sema ni mimi ninapeleka heshima. Sema ninapeleka heshima. Sema ninafuta aibu, ninatengeneza heshima. Sema kwa jina la Yesu. Sema aibu yoyote kwenye familia yangu, sema leo ninatangaza neema, nitapeleka heshima. Piga makofi kwa Yesu kama unaamini. Haleluya. Kuna watu mtamaliza chuo mtapata kazi kwa ajili ya heshima ya ukoo wako. Ninasema kuna watu mtamaliza chuo utapokelewa mahali fulani. Just tengeneza heshima ya ukoo wako. Kama kuna watu waliwaloga wakasema hawatapata kazi, Mungu anakuinua wewe sahihi kwa ajili ya kuvunja hiyo mipaka kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu tafakari, kwenu umezaliwa wangapi? Mimi sijui umezaliwa wangapi, lakini katika ukoo au katika tumbo ambalo umezaliwa, Mungu anataka usimame pale sasa na Ezekiel 22:30, ufute hali ya aibu kwenye familia yako. Bwana asifiwe. Sisi kwetu tumezaliwa wanne, lakini ninapinga sana watu kuzaliwa wachache. Mpungie mkono jirani yako namna hii. Mwambie jirani, Mungu akikupa neema piga 7. Halo? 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 Yeah, piga hata 7. Yaani anakuwepo 2018 na 2020 na 22 na 24. Wakikuuliza wanafanana kama viazi. Wakikuuliza unasema hao wengine ni mapacha hawa. Yaani wewe usihangaike nao. Yaani Bwana amekupa neema. Niliwaambiaga hapa mwaka fulani, nikawaambia hivi, ndugu zetu, sitatoa sauti, ndugu zetu wanaruhusiwa kuwa kwenye marriage 4 wives. Wangapi? Na sio kwamba ni mwisho, ila ni mtu mwenye uchumi wa kawaida. Wangapi? Just imagine kila mwanamke akimzalia watoto 5. Huyu brother ana watoto wangapi? 20. Na wake zake 4, 24. Na yeye mmoja 25. Wakienda shambani kulima zabibu sekunde moja, eka moja imeisha. Sasa mnaanza kulalamika kwamba Wakristo hawajakamata mifumo ya uchumi, Wakristo hawana makampuni. Watu si mnajua kwamba hata makampuni makubwa sio Wakristo? Kwa nini? Kwa sababu ni moja, ukitaka kutawala kwenye uchumi lazima uwe na population. Ndio maana mataifa yaliyoendelea kwanza yali increase population. Walipozaliana kwa wingi, viwanda vikawa vina watu, wakafanikiwa sana, wakainuka. Kwa hiyo Wakristo pia mnatakiwa kuzaliana kwa wingi na ukazaliane kwa jina la Yesu. Mimi nitazaa tu viwili, one boy one girl, ushindwe kwa jina la Yesu. Halo, pungia mkono jirani yako. Mwambie jirani, mwambie jirani, mwambie kazae uongezeke. Mwambie pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Sema pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Ngoja nimalizie hapa, niende hoja namba 2. Bwana asifiwe. Nilimwambia mke wangu tukiwa kwenye uchumba, nikamwambia kwa kweli Bwana ametupa kazi.
Yaani ni kwenye uchumba tunaongea mapema. Haleluya. Mnajisahau wakati ndio nyie mmeshatoa mpaka majina. Wa kwanza ataitwa Precious. Yaani kuna watu wako hapo wanaitana Baba P. Yaani wako chuo. Mwenyekiti Mwijuka wako wapi? Chuo. Wameshapanga mpaka majina. Wa kwanza Precious akiwa wa kike, akiwa wa kiume ataitwa Pregodi. Yaani lazima awe PP hapo. Bwana asifiwe. Nyosha mkono juu namna hii. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema ee Bwana Yesu. Sema kwenye familia yangu. Sema kwenye familia yangu. Sema niliozaliwa nao. Sema jioni ya leo. Sema ee Bwana Yesu. Sema nipe neema ya kufuta aibu kwenye familia yangu. Sema nisimamishe. Sema nisimamishe kwa jina la Yesu. Sema leo ninatangaza neema ya kusimama katikati ya familia kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu kama unaamini. Baba akupe neema kwa ambao umezaliwa nao, akupe neema kuwa Yusufu katikati yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Hebu andika chini hapo, andika kila familia na Daudi wake na Yusufu wake, kila familia na Daudi na Yusufu wake. Kazi ya Yusufu, kazi ya Daudi ni kufuta aibu ya familia. Amen. Kila familia kuna Daudi, kuna Yusufu. Kazi ya Daudi, kazi ya Yusufu, wao wanakuja kufuta aibu ya familia. Ndio maana nimekwambia shetani hataki umalize vitu vyako kwa sababu anajua usipomaliza utaaibika. Kwa hiyo kuna familia ambazo zimevikwa vazi la aibu. Leo tutaomba kwenye maombi. Kama ukiangalia familia yako unaona aibu, leo tutaomba ya kwamba Mungu akupe neema hiyo aibu ifutwe, itengenezeke heshima. Amina. Kila familia ina Daudi wake, ina Yusufu wake. Sasa nisikilize kwa makini. Nimekuandikia hapa, nimekuandikia hapa. Kazi ya Daudi, emsema Daudi. Daudi huwa anaonekana wakati wa magumu na kutatua changamoto ngumu za familia. Amen. Ndio kazi ya Daudi. Kazi ya Daudi huwa anaonekana wakati wa magumu na kutatua changamoto ngumu za kifamilia. Kwa maana nyingine, kunaweza kuwa na tatizo kubwa sana ndani ya familia ambalo ni gumu sana, limeshindikana. Wao wakina Daudi wakija, kazi yao huwa wanakuja kutatua lile tatizo gumu sana. Andika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari ule kuanzia 23. Kuanzia mstari wa 23. Anasema Samueli wa kwanza 17:23, anasema hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake aliitwa Goliath. Msema Goliath. Anasema akitoka katika jeshi la Wafilisti akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia. Angalia, Israeli nzima including mfalme Sauli alikimbia. Bwana asifiwe. Walikimbia nini? Walikimbia tatizo kubwa. Tatizo linaitwa Goliath. Sikiliza kwa makini. Goliath alikuwa mwiba wa nchi nzima ya Israeli. Goliath alikuwa ni tatizo la taifa zima. Watu wote wanamuogopa mpaka mfalme. Bwana asifiwe. Ndio maana nimekuambia kazi ya Daudi. Daudi anapotokea kwenye familia, yeye anakuja kutatua changamoto ambayo imekuwa chronic. Kwa maana nyingine, changamoto ambayo watu wote wameshindwa. Daudi anakuja kuondoa tatizo ambalo limeshindikana. Weka mkono wako kifuani. Sema, Baba, mimi ni Daudi. Sema, nipe neema e Bwana. Sema, mimi ni Daudi. Sema kwa jina la Yesu. Sema, nipe neema Bwana. Sema, kila changamoto ambayo imekuwa sugu, sema kwa jina la Yesu, mimi nitaishughulikia. Kama unaamini punga mkono juu namna hiyo. Haleluya. Kitu gani nakuonesha hapa? Goliath alikuwa anatisha. Sema kutisha. Sikiliza kwa makini sasa. Hii ni nadharia ya theolojia.
Goliath alikuwa amevaa helmet, sema helmet, ambayo ilikuwa ni silaha kama silaha 10. Alivaa mabuti, sema mabuti yalikuwa ni mazito pia. Wanasiovaa kichwani. Kwa leo ukibadilisha kwenye kilograms, sema kgs, ni kama kilo 50. Kilo ngapi? Kilo 50 ni mfuko wa simenti wa Twiga, si ndio? Kwa unaweza kufikiria ukubwa wa Goliath alivyokuwa. Hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa anatisha. Elementi yake tu ina kilogramu 50, alikuwa ni giant. Goliath alitokea kwenye kakabila kadogo kanaitwa Nefili au Nefrits. Hawa ni watu ambao walikuwa kwa asili ni wana wa Anak. Hawakuzaliwa na wanadamu wa kawaida. Goliath ilikuwa ni matokeo ya fallen angels, wale malaika ambao waliasi wapi? Mbinguni, waliokuja kuzaa na wanadamu duniani. Mwanzo sura ya 6 inaeleza hivyo kwamba wale malaika wana wa Mungu walikuja duniani wakawatamani wanadamu wakazaa nao. Goliath alitoka kwa Nefili, kwa hakuwa mtu wa kawaida kama wewe. Inaposema kwamba alikuwa ni giant, alikuwa anatisha, alikuwa na nguvu, ni tatizo. Taifa zima limekimbia, taifa zima linaogopa, familia nzima imekimbia, lakini Daudi mmoja anaonekana kwenda kutatua tatizo la familia na taifa la nchi nzima. Bwana asifiwe. Nyosha mkono juu namna hii, sema Goliath lazima uanguke. Bwana asifiwe. Sema my Goliath must fall down. Lazima Goliath aanguke. Haleluya. Na wa kuangusha Goliath ni wewe. Na kanuni mojawapo itakayokusaidia kuweza kumwangusha Goliath, usiangalie utisho wa Goliath. Mwangalie jirani, usiambie jirani usimwangalie Goliath na utisho wake. Kwa nini watu wengi wamekutana kina Goliath wao? Wengine Goliath wako ni ugonjwa ulionao, mwingine Goliath wako ni changamoto ya kukosa school fees. Kwa nini wengine mnaanguka? Ni kwa sababu unamwangalia Goliath kwa jinsi anavyotisha. Ukitaka kumuua Goliath, usimwangalie anavyotisha. Daudi anasema, Goliath umenijia kwa jina la miungu, lakini mimi ninakujia kwa neno la Bwana. Kwa maana nyingine, Daudi hakumwangalia Goliath kwa macho ya nyama, aliangalia kwa rohoni, ya kwamba hata kama mwilini anatisha, lakini rohoni ni kidudu kidogo. Bwana asifiwe. Pungie mkono jirani yako namna hii. Mwambie jirani, usiangalie vitu kwa namna ya mwili wewe. Halo? Halo? Daudi anamwambia Goliath, mimi ninakujia kwa jina la Bwana. Haleluya. Haleluya. Na maandiko anasema ya kwamba Daudi alichukua jiwe laini. Sema jiwe laini. Wale ambao umekuwa kuwa porini umechunga chunga, kuna mawe fulani yanakuaga pembezoni mwa mto, yanakuwa malaini, hayana hata matope. Ndio aina ile ya jiwe ambalo Daudi alichukua, ni laini jepesi, akaliweka kwenye kombeo, alafu akalizungusha. Bwana asifiwe. Brother, mimi nafikiri kwa sababu alikuwa muombaji, wakati anazungusha alikuwa ananena kwa lugha. Mpigeni makofi Daudi. Tukienda mbinguni tutamuuliza. Alafu mimi ngoja niwatanie mara moja, sababu nafundisha pia ni Biblia. Siku moja moja wewe ukiwa unamsoma Daudi unavika usika wa Daudi ndani yako. Yaani wewe ndio uwe Daudi, alafu tukuweke mbele ya nani? Mbele ya Goliath. Alafu Goliath anatisha, alafu umeshika jiwe. Unaweza kusema yaani huyu jamaa anakuja na mikuki na mapanga, alafu jiwe hili limuangushe. Bwana asifiwe. Nataka nikusemeshe kitu hiki, ndivyo Mungu huwa anatenda vitu. Ni jiwe tu lilimwangusha Goliath mwenye mapanga. Maana yake Mungu atatumia vitu ambavyo ni dhaifu kwa ajili ya kuviangusha ambavyo vinaonekana vinazo nguvu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tikisa jirani yako, mwambie jirani, Mungu anatumia vitu dhaifu kuviangusha vyenye nguvu. Sema na wewe jinsi ulivyo na udhaifu, sema utaviangusha vyenye nguvu. Sema kwa jina la Yesu. Nyosha mkono juu namna hii. Sema Goliath wangu lazima uanguke. Sema kwa jina la Yesu. Sema Goliath uliyetukana familia yangu, sema leo lazima uanguke kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaamini. Watu wa COED, haleluya. Watu wa COED, haleluya. Watu wa COED, haleluya. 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 Wale wasomaji wa Biblia mtanielewa nikisema kwamba Goliath aliwatukana wana wa Israeli kwa siku ngapi? 40. Consecutive 40 days. Anawatukana kila siku.
Kila siku anawatukana, na sio anawatukana Israeli, anamtukana na Mungu wao. Ndio nimekuja kukuambia hapo, usikubali Mungu wako atukane na Goliath. Lazima Goliath aanguke ili Mungu wako ajitwalie utukufu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Aliwatukana siku zote hizo, lakini siku 40 alianguka. Ndio maana sisi wahenga, hebu sema wahenga, na mshindwe kutukemea wahenga ninyi wapendwa. Amen. Sisi wahenga tunasema siku za mwizi ni ngapi? Hatukukosea wahenga, tulisoma Biblia ya kwamba Goliath alianguka siku ya ngapi? Ya 40. Nyosha mkono juu namna hii. Sema Goliath ataanguka leo. Mwambie jirani ushaanza kupata maombi hapa. Mwambie unapata maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima ifike wakati uelewe ya kwamba mimi ni Daudi, nimekuja kwa ajili ya kushughulika na matatizo ambayo ni chronic, yameshindikana kwenye familia, mimi nitayatatua. Washindi haleluya. Weka mkono kwenye moyo wako. Sema Baba nisaidie. Sema Baba nisaidie. Sema kila ambacho kimekuwa chronic kwenye familia yangu, sema mimi nitakishughulikia. Sema kwa jina la Yesu. Sema nitakishughulikia leo. Sema leo ninasimama, nitakishughulikia. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Ni kama ninaona watu ambao mnaenda kutengeneza heshima kwenye familia zenu. Ni kama ninaona kina Daudi ambao mnakwenda kutengeneza heshima. Washindi haleluya. Sasa sikize kwa makini. Jana nimeomba na mtu mmoja. Anipigia simu, ni Mchaga. Wachaga halo. Wachaga wameshaenda kuhesabiwa. Bwana asifiwe. Amenipigia simu asema, mtumishi wa Mungu, mimi ninatoka kwenye familia ambayo mimi ndio maskini kuliko wengine. Amen. Na sikiliza niwaambie, usipoomba Mungu akupe neema kuwa lango, hakuna heshima ambayo utaipata kwenye familia yako. Amen. Kwa sababu sisi binadamu hatutakutafuta mpaka umefanikiwa. Mpungie mkono jirani yako. Mwambie jirani, unajua kuna ndugu zako ila watakutafuta ukifanikiwa. Mwambie saizi hawakujui. Haleluya. Nataka mtu mmoja ukafanikiwa hapa, ndugu zako waanze kukutafuta kwa jina la Yesu. Ananiambia hivi, blaza, kwenye ukoo wetu tukienda kwenye kikao cha ukoo kule Uchagani kule Marangu, emsema Marangu, Kibosho kule ndani, mnakufahamu kule Tarakea ndani. Anasema tukienda kwenye kikao cha ukoo, yani kazi nayopewa mimi kwenye kikao cha ukoo ni kupasua kuni. Mwijuka akakatabia na waya ameanza kuanako haya. Yani wanafanya vikao, wakienda kwenye kikao cha ukoo, yeye kazi yake ni kupasua na kutumwa sokoni. Mimi sijui kwenye kikao cha ukoo wenu wewe unapewa assignment gani? Kuna watu mpo hapa, Mungu akupe neema kwa jina la Yesu. Anasema mtumishi, niombee. Yaani ukoo wangu nimejikuta ni mtu ambaye nipo kwenye aibu. Nikamwambia mimi ninakuombea Mungu akupe neema saa hii, akuinue, akuvalishe heshima tena kwa jina la Yesu. Na akaongeza akasema kwenye kikao cha ukoo wengine wanaulizwa wanakunywa soda gani? Hem, sema soda gani? Mimi siulizi, nakuta tu story tangawizi juu ya meza, kaa tena ya baridi. Yaani hawamuulizi unakunywa soda gani. Chaula, wengine wanaulizwa Pepsi, Mirinda, wanajibu Mirinda. Yeye hawamuulizi. Anashangaa tu tangawizi, yani wanamkomoa. Yani hata anapokunywa soda ila awe anajuta. Mwangalie jirani, jirani utakunywa tangawizi wewe. Halo halo. Na anasema hawajaishia hapo. Wameenda mbali zaidi. Hata wakati wa chakula, sema wakati wa chakula. Wakati wa chakula wengine wanaulizwa pilipili, hapana. Yeye aulizwa, anakuja penye paja la kuku pale pale, wameweka pilipili kwa juu. Yaani wanamhubiria mpaka upate hela ndio utaanza kukuheshimu. Hebu nyosha mkono juu namna hii. Sema kwa jina la Yesu. Sema Baba nisaidie. Sema nisaidie. Sema sitafedheheka. Sema kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema naomba neema yako paka kwenye familia yangu. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Andika hoja hii ya mwisho. Tuingie kwenye maombi. Tutaingia kwenye mchaka mchaka wa maombi hapa. Andika hivi: watu waliobeba neema ya kufuta aibu wana vita sana.
Wana vita sana. Watu ambao wametumwa ndani ya nchi, ndani ya familia, mahali kokote, waliotumwa kwa ajili ya kufuta aibu na kuleta heshima mahali kokote, ni watu ambao wana vita sana. Andika ile andiko, waraka wa kwanza, na nitaomba ufungue Biblia yako usome kwa sauti. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 16 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza 16 mstari ule wa 9. Wakorinto wa kwanza 16 mstari ule wa 9. Fungua haraka haraka tusome kwa sauti. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 16 mstari ule wa 9. Nimesema watu waliobebeshwa neema ya kuleta heshima na kufuta aibu wana vita sana. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 16 mstari ule wa 9. 1, 2, 3. Anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Rudia tena, anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kwa maana nyingine Paulo anasema kwa kadri ya ukubwa wa mlango wa baraka nilionao, ndio ukubwa wa vita nilionayo. Nataka niongee na mtu mmoja hapa. Ukitaka kujua aina ya ukubwa wa baraka ulionayo, angalia aina ya ukubwa wa vita ambao unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, ukubwa wa vita is direct proportional to ukubwa wa baraka uliobeba ndani yako. Kristo asifiwe. Ukitaka kujua ya kwamba huyu mtu kuna kitu yuko nacho ndani, kuna hazina Mungu ameweka ndani yake. Watu wa namna hii wana vita sana. Ndio maana kuna watu hapa, maisha yako ni ya vita sana, soma yako ni ya vita sana, kula yako ni ya vita sana, kila kitu cha kwako ni cha vita sana. Wakati mwingine vita ulionayo ni kwa sababu umebeba neema ya lango kubwa. Bwana asifiwe. Nataka mtu mmoja uache kulia, uanze kuamini ya kwamba vita ulionayo ni kwa sababu ya baraka uliyobeba. Nyosha mkono juu namna hii. Sema kwa jina la Yesu. Sema vita nilionayo ni kwa sababu ya baraka niliyobebeshwa. Sema kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Sema nipe neema ya kushinda hii vita. Sema kwa damu ya Yesu. Sema nipe neema ya kushinda vita. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Simama kwa miguu yako.